What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, today I am in Vihiga County. We are here. We are here for rescue mission. As I earlier told you that on Friday my schedule was to be in Vihiga, and we are here. We are happy that our client saw our potential and decided to give us a chance to come and work on their house. This house is amazing 3-bedroom house. However, the way it was done, iko na changamoto kidogo hapa pale, and we always tell you, and I always say each and every time, that when building your house, you need to know one thing. Hebu nishikie simu mwambie nafanya video. You need to know one thing, that repair is always expensive. However, when you are doing your house, I will always advise each and every time that ensure that you do your house right so that you don't undergo these other extra expenses. So I'm here. My client has called on me to come and do some little work here. So we will be starting renovation right away from tomorrow, just to ensure that everything is done right. You know, when you build your house and you do it this way, it will be very cheap. Itakuwa very cheap. Hata mtu akikwambia, and if my client here, unajua mtu mwingine akiangalia hii nyumba ataona hiyo nyumba iko vizuri zaidi, but you see my client reached a step where they called on me and told me that Isaac, we would like you to come. Nyumba iko na changamoto 1 2, which we would like to you to rectify, and then we finalize finishing. You know, if you build your house this way, ama mtu mwingine akijenga hii nyumba na piga picha yake kwa mtandao na kwambie we have used 1.2 million up to this point, probably you'll see it's a good deal. But challenges always come, and some of those challenges are the reason why we are here. So we are going to have a massive renovation here, but I will warn you, please, if you want to start building your house, ensure that you get someone who will do your house right so that you don't undergo renovation. Renovation is very expensive and it comes with a lot of expenses. Mimi nitawaambia tu hivyo na niachie hapo. And we ukiona nadanganya, unakaa tu unatulia, yako ikiharibika, I will be there to come and renovate, and it will be very expensive. Our client saw my work later kama ashafanya hii and felt like, Isaac, ile nyumba yangu inafanyika, lakini ndugu yangu ningependa ukuje unisaidie. I want to go around this house. I want to go in and show you some of the little things. They look very little, but they will make the renovation cost to be expensive. The house, the planning is nice. However, I have looked at the initial plan also. Haikuingia vizuri. These are little things that we can always learn from. It's an amazing 3-bedroom house. I look the kind of iron sheets that they used, even though the company, but these are our companies. Hata sasa hatufai kuwa tunaongelea. I'm very sure hii ilikuwa dark gray, ilikuwa gray, lakini saa hii mambo imebadilika kidogo, but ni normal, sawa sawa. So come with me, I go around niwaonyeshe tu some of the things that we'll be doing. You look at this house, you look at its foundation, iko chini kidogo, and that is why you look like that wall. Utaona maji inafanya kupanda. We'll be just trying to do whatever we can kidogo, tuone kama tunaweza control. However, I have also advised that I bring my plumber on board so that like these gutters ziangaliwe vizuri, so that kwa sababu ukiangalia hapa there is possibility maji ikijaa hapa inaanguka hapa, ikishaanguka hapa inajaa na unapata ikipanda hivi, but hiyo ikiangaliwa I don't think kama itakuwa na shida sana. But we'll be also doing the pavement. Pavement is very essential on your house. Unaona hii iliwekwa lakini iko chini kidogo, and that is why ukiangalia iko na the molds, meaning that maji na inavamia kidogo. We will also be doing a grill here. This one was done, but as you can see haikufanywa vizuri, so we'll also be rectifying that. And if we bring in a grill, then I'll ensure that hizi zinakuwa square. Nimeambia fundi wangu niko naye hapa, we are ready, we are starting this tomorrow.
Nataka kuona hizi zikiwa square vizuri, alafu anifungie hapo juu vizuri, mambo ya client hapa ikuwe sawa sawa. So these are some of the challenges that you need to understand, that if you're building your house and you compromise with the foundation, it will be very cheap in the beginning. Mwenyewe utakaa useme, ai, kujenga ni rahisi hivi, Isaac anatuogopeshana. But later you will find that foundation yako inakusumbua. Look at this foundation. Unaona hii? Si mnaona hii ni maji ama mnafikiria hii ni kitu kingine? This is water. Nyumba inakunywa maji. And what happens ikikunywa maji hapa side ya ndani, kama umepaka rangi inaanza kubambuka. Our client hajapaka rangi, alifanya tu skim. Na tena hata si skimming, ni kama lime ndio ilipakwa. So hizo challenges ziko. So you look at this, these are some of the things. We look at those windows. Hizi window sills tunaona hazikuwekwa vizuri. Though whoever was doing, I must also congratulate him kwa sababu he was on a learning process. Ile unapata alifanya though si mzuri vile. However, alikuwa anajaribu. You know, it's always also good to try kwa sababu sisi wote ni wa kujifunza each and every day. Every day is always a learning day. However, it is sad if you learn from kwa client, sometimes inakuwa uchungu kidogo. Sawa sawa. So our house is here, an amazing house. It's a good one. I want to go around niwaonyeshe ile kazi imefanyika hapa na zile zenye tutakuwa tunafanya so that tukimaliza, because what we are basically going to do, the roof, I will advise hizi gutters, plumber atakuja angalie tu, ahakikishe gradient iko sawa. You know, also one thing that people don't know, that even I went somewhere and someone was telling me that sasa ni mafundi wa roof wanafaa waeke hizi gutters, nishanunua. And I told him that, hey, listen, fundi wa roof ajue mambo ya drainage, plumber ndiye anajua mambo ya drainage. So lazima plumber afanye hiyo setting so that anaangalia gradient, maji itaflow aje. Hii yenye maji inakuja inakuwa mahali pamoja, ukiona hiyo black hapo, hiyo ni silicone iliwekwa ndio hiyo maji isikuje chini, but mnaona inatokea hapo. So we will be rectifying that kuhakikisha tu kila kitu is okay. Hizi pavement tutamtengenezea vizuri, tufanye kuinua. Hii iko chini sana. And also I will advise that hii kokoto tutaitoa kwa sababu hii kokoto ni chanzo cha mvua ikinyesha, maji inakuja ina stuck hapa. Hiyo maji inaanza kwenda ikiingia kwa nyumba. Sawa sawa. When it comes, maybe let me go around niwaonyeshe tu pia huku, and then I will go in. Client apate pia kuona. Najua tuko na yeye lakini si pia naona hii video. Naona hii ni maji inapanda, but we'll try our level best to control. Though whoever was initial advising, unaona hizi gutters zilikuwa zina control mali haiko vizuri hivi, ndio unaona maji inakuja hivi kwa sababu maji inatokea hapo. Unaona hiyo gutter iko sawa, iko ni tutakuwa tunatengeneza sawa sawa. And then you look here, pavement tutakuwa tunaweka. Pavement is always essential and I always tell you that each and every time. Unajua kuna watu wanafikirianga stories zangu zinakuanga za ajabu. Unaona sasa, see, look the difference between here and here. Mahali maji iko ndio unaona hiyo ni mold imemea. But kama una pavement, hizi ndio vitu uta encounter. So tutakuwa tunafanya kurekebisha hiyo yote, itakuwa round. Najaribu kuavoid nisishike. Unajua ka camera ni kadogo but kanashika big margin. I want to go in niwaonyeshe tu. Ceiling pia iko na issue but tutakuwa tuna rectify, niwaonyeshe tu. Let me come in. Hii ni video ya haraka haraka. Tutakuwa tunatengeneza pale, tutaongeza tujenge mpaka juu. Client alijenga na blocks. I think you can now see them there, ziko sawa. Blocks pia ni mzuri sana kwa ujenzi. However, foundation, tafuta tu foundation stones. Sawa sawa. This is our amazing house. You see, if you get this house na ifanywe vizuri, this can be the best house kwa sababu ani kadogo kazuri. Lakini sasa nimeangalia plan nikapata hata hii dining ilifaa ikuwe pale, but it was squeezing ilifanyika kidogo. Now what will I be doing inside here? Hapa ndani sitakuwa na kazi mingi sana. Some of the things I will have to leave them. Naangalia ukuta napata ziko ni, but hizo si big deal. Tutakuja tufanye skimming, tujaribu tu kuhakikisha tumenyoosha nayo. Though it may not be 100%, as I always tell you that during Repair and renovation, you will never get 100%. Sawa sawa. Hapa tutakuwa tunatengeneza the, ukiangalia hii nini vizuri, our, how is it called? Ukiangalia our blundering, mnaona hata nyinyi mnaweza ona shimo iko hapa katikati, so lazima itanyoroshwa vizuri na wale wa kuweka nini, and then we'll do a plain gypsum. That is what we'll be doing here. And then here tutafanya kumpanulia hii dirisha kidogo ikue at least ikue spacious kidogo. Sitaingia other rooms because hii ni nini inatumika tayari, but tunakuja sisi wenye tunafanya renovation tutaingia kila sehemu kuhakikisha tumetengenezea client. But those are some of the little things that you need to understand. You can see, maybe I may state this so that someone can learn. Unaona huku juu, unaona hiyo pipe ya green. Whoever knows anajua hiyo ni pipe ya maji. I was asking my client, just imagine mtu anakufanyia plumbing, hizi pipe zinafaa zitembelee either kwa ukuta ama nje, lakini amekuja amekuwekea hapa juu. What is the idea? Ni in case maji ikuwe hiyo pande ya juu inaconnectiwa kwa hiyo pipe, ndio inaweza kuja kitchen ama iende kwa washroom huku. So vitu kama hizo I think we'll be doing away with it. You see there are little things, but I've just given my dear client quotation ya kufanya, for example, mason work na grills hapo nje, na nikamwambia ukiongeza na hii ceiling unasikia 300,000 imeenda. One thing we are learning that please do your house right, spend that extra coin, but at least ensure you do it right, so that at the end of the day, unajua kitu kama hii huwezi weka kama hujaweka tile. Tunafaa tuanze kusaidia watu, kwa sababu sasa hii inabidi lazima utoe ndio uweke tiles vizuri. Sababu gani huwa tunasema washrooms tunawekanga kama tushaweka tiles? Ndio hiyo choo or this sink or hii hand wash zikae kwa tile juu. Unaona hii imekaa ni ikikaa kwa tile juu, even the time of repair inakuwa rahisi. Other things in this house that were done wrongly, but I may not say. Na huenda ukienda kwa hizo client atalia tu machozi, ni kama tiles. For example, nisimame hapa hapa nikilia vizuri. Unaona hata ukiangalia hiyo line, you can imagine, you can see it, the spacing, alafu haiko straight. Unaona hii hapa, kama hapa tile ingine iko huku, ingine iko huku, so they are not uniform, but we don't say. Hizo ni vitu hatuwezi anza kusema because it will be very expensive. And one thing that I need to tell you, angalia hiyo, sijui kama mnaweza ona mpaka kule nje, unaona there is no that uniformity. It's always good that you try. Alafu pia ukitembea makucha ukicheza, you can find yourself tile imekung'oa makucha. So it's good that we be sensitive with those little things, just to ensure hauanzi vitu za renovation. Unaona ile renovation tunataka kufanya kwa hii nyumba ni ndogo sana, very little. Hata mtu anaweza angalia aseme sasa Isaac, what are you renovating? But kama hii haiko straight, utaweka ceiling? Hapana, lazima utoe. Hapo nje hizo vitu nimeonyesha tunataka kufanya hapa 1 2 3 1 2 3. Haya, plumbing ikuje tufanye, unasikia 300,000 ishaisha. Hiyo 300,000 zingekuwa imefanya ceiling ama ipake hii nyumba hii. Hii skimming mnaona ilifanyika hapa, hii si skimming, hii ni ile ya lime. Unajua pia kuna watu wanawekanga lime, so you also need to understand. And also when it comes to skimming, mimi huambia most of my clients, please kuwa sensitive, tumia hiyo pesa extra kidogo. Even in Sawa, I think I was there the other day, client went to buy the skim coat na akaenda akapewa ile economy. Mimi nikamwambia hapana, economy siwezi kufanyia kazi. Yes, I want you to call it pride, but I know what I'm doing, because at the end of the day, if someone else, venye mimi nimekuja hapa, atakuja pale na apate ulifanya na vitu zako, atauliza na huyu fundi alitoka wapi? Unaweza imagine mtu aenda aonyeshwe video zangu na mtu aseme sini Isaac alitumia hiyo, ashindwe, you are preaching wine na wewe mwenyewe unakunywa maji. So that is what we are here. We are here ni vitu tu kidogo. I did this video for one purpose, so that After I have done this little renovations we are going to do, I'll give you a video niwaonyeshe venye sasa hizo nini zitakuwa zimetokea vizuri. Hizi window sills zilikuwa zinatengenezwa vizuri na venye tu ziko straight, ziko kombo kombo. So tutakuwa tu tunajaribu kulainisha. Sawa sawa. Si ati we are that perfect. However, if you are doing your house, you need to be sensitive. Foundation yako, inua tu foundation. Ukishainua foundation yako mwenyewe utaishi vizuri. Haya, hizi vitu zingine hakikisha tu vitu zinafanyika right, so that at the end of the day you don't regret. Unaona sasa client saa hii hajapaka nyumba hata rangi, lakini unaona venye hiyo nyumba hapo, hiyo ni maji. Plumber lazima kuja angalie hii vizuri. Haya, hizo mapointing lazima tutaredo. We have looked at it. Unaona ile pipe umeona ya blue huko, ndio hii hapa, ile ya green ndio hii hapa. Sasa maji, idea ni ukiweka water tank hapa, unakuja una connect hapa, maji yako inapanda, inaenda, inatembea kwa nyumba. It's not done that way. Sawa sawa. So it's a journey that we are starting here, and we'll be giving you updates tukiendelea, so that people get to learn. Najua si sensitive sana, but to our client, ukisikia mtu anataka kutumia 300,000 na kuna mtu ako na budget 300,000 anataka kujenga, then you must learn something from it. Also you, as you plan to build your house, ensure that your house is done right, even if it is somehow expensive, lakini ifanyike right so that you don't go into those other extra costs. Sawa sawa. So you can see the house is fresh. And also another thing that we always warn people, the type of iron sheets that you use. Hii client aende kufanya nini? Kununua. Hii anunui. Yani we are not touching that roof. The roof is okay. But I'm advising you, my dear client and my dear subscriber, that ikifika kununua mabati, hakikisha tu mnanunua mabati mzuri, kwa sababu unaona hii nyumba hata haijaisha, haijafanyiwa ceiling, haijafanyiwa skimming, na mabati kampuni ilishaamua venye inataka na ilishafanyika, hakuna kitu unaweza fanya. So every day is always a learning day. Let's learn. Mimi nasema asanteni sana. Thank you for always supporting me. I want you to sit back, relax and see what we are going to do here. Tujaribu tu client asikie vizuri. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki.